Umenielewa?
Na
Ambia vijana washughulikie umeme, tatizo ni TANESCO au RUCU.
ndio alikuwa ameenda kununua hela, walikuwa wamesema hela
Ah, sasa suruali nilizovaa hizi. Mimi moja tu atoe 10,000 nitampa.
ya kipamba.
Pamba itakuwa yeye.
Nunueni umeme. TANESCO. Nasema TANESCO.
Sasa mbona unapima peke yako, mkeo apime?
Eh? Ah, jana ameniambia niende kwanza. Atakuja.
Ah,
Yeye anasema yeye anatumia tu dawa vizuri alafu
mm,
anayeamini anaona kama movie.
mm. Sasa natumiaje dawa na yeye haamini?
Ah, akasema anatumia kwanza alafu
Mm.
amenitoa mwanga kwanza yeye nije
Ah, yeye amekutoa mhanga wewe.
kwamba nije alafu tafuta. Ila tunatumia ishaisha ile nani. Ile unga ule tu.
Halo, habari yako? Naam. Mm. Nivumilie kwanza, na kazi kidogo mkononi hapa. Najua sifa ya Mungu, kila mtu kumpa uelewa wake, mtazamo wake, yani ile nguvu yake ya kuona. Pia kuna mtu anaona hapa, mwingine anaona pale, mwingine hivi. Kwa hiyo ukilaumu maana yake hukubaliani na uwezo wa Mungu. Ajisemea Mkapa,
Mimi unajua kujua mimi sijahadithiwa na mtu. Nilikuwa nimekaa tu usiku saa 6 akasema hivi.
uingie mtandaoni.
Ngoja ngoja. Alikuwa anaangalia dawa mpya labda. Nilikuwa nasikia clip ile wanasema 2000 na ngapi sijui. Nikagundua dawa gani sasa. Nilipoangalia ikaandika dawa mpya ya VVU. Sasa ndo kaja katika zile nani nikaja nikakutana na wewe. Sasa ndio nikapata ile namba ndo nikakupigia. Ila sio kwamba mtu kanihadisia. Nilikuwa nimelala tu kichwani nafikiria na
Leo nimechoka sana, kwa hiyo sina maswali mengi au maneno mengi. Watu wanakusubiri, inabidi wahudumie tu, hauna jinsi. Mimi ni tatizo la mgao au kuna sintofahamu tu.
Labda kuna marekebisho.
Lakini najiulizaga wenzetu nchi za nje, mbona umeme haukatiki? Unaweza kukaa mpaka ukasahau kama kuna umeme unakatika.
Nafikiri labda kuna uzembe.
Hapo umeme unakatika.
Sababu shirika sasa hivi naona watakuwa wame outsource.
Mm.
Kila kitu naona amewachia na anakodisha. Yaani kuachia serikali wenyewe wafanye. Wametoa kwa watu.
Mm.
Yaani wameweka makontrakta.
Kampuni binafsi ndio zinafanya kazi.
Hala. Naam. Nipo ofisini. Subiri na kazi kidogo mkononi. Lakini kwa mtazamo wako wewe, jinsi unavyotumia dawa na mazingira ya matumizi ya dawa na mwili wako, unajitathmini vipi?
Naona kuna improvement. Mwili umekaa vizuri. Naona ile kuchoka choka ile. Yaani mwili umekaa vizuri yani.
Kuchoka choka kumeisha.
Hapo kulikuwa na mabaka fulani hivi. Nilikuwa naona sio ngozi imekurudi kwenye nani.
Merudi kwenye asili yake,
Kulikuwa na madude fulani hivi ambayo yalitoka huko kwenye
kwenye miguu.
sio sasa hivi imekuwa soft kabisa. Yaani kwenye rangi fulani kwenye, lakini dawa zile natumia. Naanza nazo zile saa 11 nakunywa maji hapo. Lakini pamoja nilivyokuwa natumia dawa, lakini mabaka ndio yalikuwa bado yapo. Yaani yalianza kutoka. Alafu mkojo ulikuwa haujawahi kuwa mweupe. Sasa hivi mkojo umekuwa mweupe.
Sasa unakula dawa zikusaidii, unazila kwa kuzipenda sana au?
Nani sasa walivyoniambia sasa, kwa sababu sasa pale kwa unajua hivi ugonjwa hauna experience kwamba eti ushawahi. Kwa hiyo no choice. Ilikuwa kama umewekwa selo.
Haya bwana, mimi nimekufikisha 95% kwa mujibu wa kipimo hichi cha leo. Kwa hiyo ila maji, kunywa maji mengi, kunywa maji mengi. Naamini wiki nyingine tutapata kile tunachokitaka. Kinafarijika kila ninayemtibu anasema bwana, nashukuru Mungu
Yaani hata mke wangu mwenyewe yaani amekuwa soft kabisa, yaani karudi.
sijapata.
Na ndo ana imani kabisa, anasema hata kama nisipopona lakini nimefika sehemu ambayo sasa hivi ana amani, yani tofauti na mwanzo.
Atapona, atapona. HIV itachelewa, lakini haina namna.
Sasa hivi ana amani sana, yani mwili umerudi kwenye usoft kabisa.
Atumie tu dawa kwa umakini.
Nafikiri wiki ijayo nitakuja nao.
Nafikiri ukimpelekea hichi kipimo atataka naye kujua hali yake. Pige picha mpelekee ukamuoneshe huko.